Mabaya gwitu.
God have mercy upon us.
Mwaso.
Naam.
Ona. Tunsume amekuposti.
Tuone. Tuone.
Tunsume amekuposti Mwaso, Tunsume si huyu. Kwani huoni hapa?
Naona, naona.
Umeona?
Eh, nimeona ni post.
Ameandika.
Sijasoma alichoandika.
Ameandika my man.
My man?
Tunsume kakuposti Mwaso, kaandika my man.
Labda itakuwa Mama Imani hapo. Mama Imani.
Kwamba mimi sijui kusoma hapa, andike Mama Imani, kwamba mimi sijui kwamba hii ni Maimani. Sijui kusoma mimi.
Unajua.
Sawa, tufanye wewe ni Mama Imani. Kwa nini aposti picha yako andike Mama Imani? Wewe ni Mama Imani?
Hapana.
Umezaa wewe mtoto anaitwa Imani, ni mama wewe?
Hapana, mimi sio mama.
Mtu amekuposti ameandika hapa my man kwamba wewe ni mwanaume wake, kwamba mimi unanifanya sijui kusoma.
Hapana mama, sio hivyo.
Mabagutu, nilijua tu, nilijua. Nikawa najiuliza huyu Mwaso vipi? Anashinda na Tunsume kila siku anasindikizana. Namuuliza Mwaso vipi na Tunsume? Eti ni dada yangu. Nikaja nikajiuliza Mwaso, wajui dada zako?
Nawajua.
Kuna siku nilikutambulisha mimi Tunsume nikakwambia ni mtoto wangu mwingine kwamba ni dada yako.
Hapana.
Saizi Tunsume amekuposti my man. Mnasindikizana eti kwenda kuchuma matembele kule. Unaenda unachuma matembele unasema namsaidia dada yangu mabagu tu. Mkaacha kuchuma matembele mkachuma na vingine. Mkaanza kushindiliana. Sasa kumbe saizi wewe unamshindilia Tunsume. Kutoka dadako mpaka unamshindilia. Sasa aya, kama ni dadako kwa nini unamshindilia? Eti my man. Naongea na wewe my man, usikae kimya.
Eh, naam.
Mwaso umeanza mabagu tu. Gwandiro ubumalaja ndani mwangu Mwaso. Uhuni umeanza ndani mwangu. Mimi najua unaongea na watoto wa majirani vizuri, kumbe unawashindilia. Shindili. Mabagu ila my man. Endelea. Na nisikie Tunsume ana ujauzito. Nisikie. Nisikie. Nisikie sijui Tunsume amepata anajisikia vibaya anatematema mate. Nisikie Mwaso. Nisikie Mwaso.